الحمد لله الذي أكرم الأمة الإسلامية بشهر رمضان، حيث أنزل فيه القرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحbihi أجمعين. القائل فيما ثبت عنه: من قام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ndugu zangu, tukiwa siku ya tano ya mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani, katika Masjidi Sunni hii tumeswali swala ya Isha nyuma ya kijana wetu Al-Ustadhi Said Mahfudh, na tumeswali swala tarawehe hadi mwisho nyuma ya kijana wetu pia Sheikh Ibrahim Ismat Shahata kutoka Masri. Allah ajazie wote wawili kila la kheri. Lakini kubwa la msingi, siku zinakwenda na Allah amesema kweli, ayyama ma'dudat. Ukiangalia spidi hii si ya kawaida, ni siku chache tu Ramadhani itatuacha. Ndugu zangu, tunajifunza nini? Tumebadilisha nini? Tumebadilika au ni sisi wale wale? Tumuombe Allah atupe taufiki tubadilike, ili siku ya Kiyama nafsi zetu zikute mema na mazuri tuliyofanya katika ulimwengu huu na hasa katika Ramadhani hii. Ramadhani iwe ni darsa. Tumeingia katika darsa, tunatoka katika darsa hali ya kuwa tumesoma, tumeelewa, tumefahamu, tumestafidi. Moja katika aya alizozisoma Sheikh Ibrahim katika Ali Imran kwenye tarawehe hii, aliitaja aya katika Ali Imran, Mungu anasema: yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Siku ambayo kwamba kila nafsi itakuta yale ambayo iliyahudhurisha, iwe ni ya kheri au katika lile yatenda yawe ni mabaya, nafsi itatamani kungelikuwepo umbali wake yeye na matendo hao, umbali mkubwa uliokuwa zaidi. Na Allah anakuhadharisha nafsi yake, mradi wa nafsi yake hapa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini Allah kwa sababu kila siku ni mingi wa rehma, mingi wa ukarimu, anamalizia anasema wallahu raufun bil ibad. Allah ni mpole mno kwa waja wake. Na wallahi ukiangalia mantiki ya aya hii, na kama Allah singelikuwa mpole, mwenye huruma, mwingi wa rehma, kama ulimwengu wote ungelihiliki. Ndugu zangu, Ramadhani inakwenda, kumi la mwanzo hili linakatika, tujikurubishe kwa Allah. Spidi tulioanza nayo, uchangamfu tulioanza nao, juhudi tulioanza nayo na bidii iendelee, wala isirudi nyuma. Tumuombe Allah atupe taufiki. Tumeomba Allah atupe taufiki, atujalie kuwa katika wale ambao wamefunga vilivyo kwa kufuata maamrisho yake Allah na kuacha makatazo yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuacha katika mfano mzuri kabisa na mwongozo mwema na katika njia iliyokuwa nzuri, na hakuna jambo lilokuwa la kheri ila Mtume katuonyesha, katujulisha, katuelekeza. Na hakuna jambo lolote lilokuwa la shari na baya, iwe la kumuasi Mwenyezi Mungu au la kumpatisha mtu madhambi, ima la kumweka mbali mja na rehema zake Allah, isipokuwa mtume wetu Muhammad ametuhadharisha nalo. Kwa hiyo nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atukubalie funga yetu na somo zetu na amali zetu, innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa fikum barakallah. Ahsan.